Bana, wengi wetu tumekuwa tukijiuliza kwamba msanii Davido mara nyingi anaweza vipi kuendesha mali zake na anaweza vipi kumiliki mali za gharama kubwa sana katika nchi ya Nigeria. Moja kati ya star ambaye amekadiriwa kuwa na gharama kubwa sana ya show ni pamoja na Davido. Ni moja kati ya star ambaye anakuwa na utajiri mkubwa sana pamoja na Davido. Ni moja kati ya star ambaye utajiri wake ni ngumu sana kuupa thamani au kuuthaminisha, kwa sababu vitu vingi ambavyo Davido anavyo pia inasemekana kwamba vimetoka katika familia yake ambayo ni familia ambayo ni ya kitajiri sana. Kubwa kuliko katika siku ya leo, basi Davido amewaambia waandishi wa habari kwamba moja kitu ambacho katika familia yake baba yake mzazi hakuwahi kabisa kukifahamu ni kwamba Davido katika kipindi cha ujana wake au katika kipindi cha ukuaji wake alishawahi kumiliki studio katika nyumba ya baba yake mwenyewe, na baba yake hakuwahi kabisa kujua kwamba yeye mwanae ana studio katika nyumba yao. Na watu wengi sana walikuwa wanatoka na kuingia katika nyumba yao wakiwa wametoka kurekodi na wakatoa ngoma zao tofauti tofauti, na mwisho wa siku ngoma zile zika bounce katika mitandao tofauti tofauti na radio tofauti tofauti, mpaka kwa hivi sasa Davido anakwambia katika kipindi cha nyuma alishawahi kumiliki hiyo studio hiyo hapo katika nyumba yao, alishawahi kurekodi sana miziki tofauti tofauti na akahakikisha kwamba ngoma hizo zinawafikia watu wakubwa ulimwenguni kwa sababu ya pesa ambayo alikuwa nayo katika familia yao. Kwa alikuwa anatumia baadhi ya pesa za familia kuweza basi kupromoti mziki wake, lakini pia kupromoti mziki wa washikaji zake ambao walikuwa wanafika katika studio yake ya hapo nyumbani. Davido bila kuishia hapo, akapia amegusia swala zima la uandaaji au katika swala zima basi la uvumbuzi wa duka moja ambalo ni la nguo Davido ambalo alilipwa kwa ajili ya kwenda kufungua duka hilo. Davido ni mmoja kati ya star ambaye kutoka kwa nchini Nigeria. Thamani ya magari yake yamezidi kuwachanganya watu wengi sana. Kwa hivi sasa ni mmoja kati ya star ambaye anamiliki Cybertruck hapo nchini Nigeria. Bado kuna kukimbizana sana. Burna Boy na Wizkid wote wanaumiza kichwa. Je, Davido hizi ni pesa zake au pesa za familia? Bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.